Habari yako mpendwa mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Isa kupitia kipindi hiki ukipendacho cha Mahanjumati. Kipindi ambacho basi huletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Nikusihi basi tuwe wote kwa muda huo wa nusu saa ujionee mwenyewe kitu gani ambacho tuko nacho leo kupitia Mahanjumati.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na leo basi kupitia Mahanjumati tuna pishi ambalo ni very simple, lakini mwisho wa siku utajifunza na kuburudika kupitia kipindi hiki ambacho leo tumekuandalia kutoka hapa Mahanjumati. Leo tutatayarisha biskuti, na biskuti hizi basi baada ya kuzitayarisha tutazifanya kwa flavor tofauti tofauti kama tatu hivi. Na mahitaji yake basi ni kama ifuatayo. Unahitaji kuwa na siagi, sukari, mayai, vanilla pamoja na unga wa PPF. Na katika flavor tofauti ambazo tutazichanganya katika cookies hizi, tutafanya za cornflakes. Cornflakes hizi ni za chocolate. Pia tutatumia unga wa tangawizi, yani tangawizi ya unga, kokoa, nazi kavu, rangi nyekundu pamoja na mixed fruit jam. Na jinsi ya kuchanganya basi tutaanza kuchanganya sukari pamoja na siagi. Baada ya kuchanganyika vizuri, tutaweka mayai na mwisho wa siku tutaweka unga kwa ajili ya kukanda huu unga. Na unga ukiwa tayari basi tutatenganisha portion tatu tofauti, na kila moja wapo tutaifanya na ladha tofauti. Moja itakuwa biskuti za nazi, nyingine itakuwa biskuti za tangawizi, na nyingine itakuwa ya kokoa, kwa hiyo itakuwa na ladha ya chocolate, na nyingine tutaifanya plain lakini tutaitia jam. Na jinsi ya kuchanganya basi tutaanza kuweka sukari. Sukari tutatumia kiasi cha kikombe kimoja. Na kama unavyoona tunatumia sukari nyeupe kwa sababu sukari nyeupe basi inachanganyika kwa urahisi, lakini pia haitabadilisha rangi ya hizi cookies, zitakuwa tu plain white. Kwa hiyo tutaweka sukari kikombe kimoja, siagi tutaweka kikombe kimoja na nusu. Okay, tutaanza sasa kuchanganya mchanganyiko huu. Tutachanganya vizuri sukari na siagi zichanganyike kwa pamoja mpaka zitakapokuwa cream kabisa. Okay, na baada ya kuchanganyika vizuri tutaanza kuweka mayai, lakini mayai tutaweka yai lote kamili. Tutatumia kiini tu peke yake.
Tutatumia hichi kifaa kwa ajili ya kutenganisha kiini pamoja na ute. Kwa tutakapofanya ni kwamba tutavunja yai hapa, alafu tutatoa huu ute pembeni ili kupata kiini peke yake. Utaweka pembeni, tutautumia tena baadaye wakati wa kutengenezea flavor tofauti za hizi cookies. Kwa hapo tutaendelea kuchanganya. Kisha tutaweka vanilla vijiko viwili vya chakula. Tutaendelea kuchanganya tena kidogo. Baada hapo sasa tutabadilisha hivi vidude, tutaweka vile ambavyo vinaweza kukanda unga sasa, kwa sababu hii kazi yake ni kuchanganya tu unga mlaini kama vile wa keki. Na kila hand mixer inakuja na hizi pea mbili za hizi attachment zake. Kwa hiyo moja ni kwa ajili ya kuchanganyia keki na hii nyingine kwa ajili ya kukanda unga, lakini unga ambao nakanda hii ni unga mwepesi kabisa, kama vile cookies tu. Haikandi unga mgumu kama wa mikate labda. Sasa tutaanza kuweka unga. Na unga tunaotumia ni Azam PPF. Ni unga mlaini ambao unafaa kwa ajili ya kupikia keki pamoja na cookies. Unga tutaweka vikombe vitatu na robo tatu. Ila kwa sababu tutazitengenezea different flavors, kwa hiyo tutaweka tu vikombe vitatu na robo mbili. Ile robo moja ya mwisho hatutaiweka, na badili yake basi kwenye kila flavor ndio tutakuwa tunachanganya kitu tofauti tofauti. Sasa baada ya kuchanganyika vizuri, tutapunguza pembeni kwa portion, na kila portion tutaitengenezea flavor yake. Kwa hapa tumetoa portion mbili, tumebakisha moja. Hii moja sasa tutaanza kuiwekea different flavors ili kila biskuti iwe ina ladha yake. Hii moja tutaiweka nazi kavu. Hii ni desiccated coconut ambayo imekaushwa na inapatikana madukani. Tutaweka kiasi cha robo kikombe, kisha tutachanganya. Baada ya kuchanganyika vizuri, tutaitoa, tutaweka pembeni. Kama unavyoiona imechanganyika na chenga chenga za hizi nazi ambazo tumeweka. Kwa Kwa hiyo katika cookies hizi basi zitakuwa zina ladha ya nazi. Hii tutatengeneza donge moja kama hivi. Tutaweka pembeni, kisha tutachanganya portion nyingine. Kwa mchanganyiko huu ambao tumechanganya unapata portion tatu za ujazo wa kikombe kimoja kimoja. Tayari tumeshachanganya hii ambayo tumetia nazi, nyingine tutaweka ginger, yani tangawizi ya unga. Na kwa sababu hii tangawizi ina ladha kali sana, kwa hiyo tutaweka nyingi. Tutaweka vijiko viwili tu vya chai. Okay, portion ya mwisho tutaweka cocoa na hivyo itakuwa ina ladha ya chocolate. Cocoa pia tutaweka vijiko viwili tu vya chakula. Utachanganya vizuri kwa mkono ili ichanganyike yote. Kwa hiyo tunazo hapa portion tatu. Moja ni ya cocoa, nyingine ni ya ginger na nyingine ni ya nazi. Sasa basi tutaanza kukata hizi biskuti zetu, na pia tutatengeneza za shape tofauti tofauti pia, ili upate option basi ya kutengeneza cookies za aina mbalimbali. Njia rahisi ya kusukumia cookies ni kutumia hii karatasi ambayo ni baking paper. Yenyewe basi inafanya cookies zako hazishiki, lakini pia unaweza kutumia unga wa ngano tu ukaweka chini kisha ukasukuma hizi cookies. Kwa tutaiweka kisha tutafunika hii kwa juu ili tusitumie unga wakati wa kuzisukuma. Na jinsi ya kusukuma natakiwa uwe mwangalifu, yani usisukume kwa kutumia nguvu ili zisicrack. Baada ya kusukuma sasa, unaweza kutumia any shape kwa ajili ya kukatia shape za biskuti mbalimbali. Hapa tuko na shape tatu tofauti. Kuna ya round, kuna flower na kuna heart. Kama hauna hizi kata maalum kwa ajili ya kukatia biskuti, unaweza kutumia hata glasi ya bati ili kupata tu round. Kwa tutakata round kisha tutaweka kwenye tray pembeni. Okay, huu mchanganyiko uliobaki tutautengeneza tena donge na kuweka pembeni, kisha nitakuonyesha jinsi ya kukata shape tofauti pia. Tutakata nyingine.
Baada ya kusukuma sasa tutakata pia, na yenyewe pia tutakata shape tofauti. Huu mchanganyiko uliobaki kama kawaida tutautengenezea nao, tutakusanya pamoja na kuweka pembeni. Tutaanza kukata hii sasa ambayo tumetia kokoa. Hii nayo tutakata shape tofauti pia. Okay, baada ya kuwa tushakata shape zote sasa nitakuonyesha style nyingine ambayo unaweza ukafanya pia kwa kutengeneza hizi cookies za design nyingine. Hizi ni simple sana, hata kama hauna cutters basi unaweza kutengeneza tu bila kuwa na chombo chochote cha kukatia. Utasukuma kiduara kama hivi. Baada ya hapo utatumia uma tu ambao una press tu kwa ndani na utapata shape ya namna hiyo. Kwa utasukuma, utatengeneza round kisha utapress tu chini na kupata shape ya namna hiyo. Lakini pia kuna nyingine ambayo kama nilivyokuambia mwanzoni tutatumia cornflakes kwa ajili ya kupambia. Tutazicrush kidogo hizi cornflakes. Kama kawaida utatengeneza shape ya ball kisha utaikandamiza iwe namna hivi. Baada hapo utaichovya kwenye huu ute wa yai, na baada ya kuchovya sasa ndio utaweka kwenye hizi cornflakes, zitakuwa zinanatia juu ya hii cookies. Kisha unaweza kuitengenezea kitobo kidogo kwa ndani hivi, ambao unaweza ukaweka jam ya kawaida ama jam ya chocolate, ama ukayeyusha tu chocolate ukaweka. Kwa hiyo tutatumia hii jam kuweka ndani yake. Kwa hii ni style nyingine pia ambayo unaweza kutumia kutengenezea cookies. Na hizi nyingine pia unaweza ukafanya hivyo hivyo, ukatengenezea tu ball kisha ukasqueeze na uma na kupata shape ya namna hiyo. Kwa unaweza ukaendelea kwa same process mpaka utakapomaliza cookies zako zote. Pia hata kama unataka ku add color, Kwenye huu mchanganyiko unaweza kuweka rangi yoyote ambayo unapenda mwenyewe. Na pia kama unataka kuchanganya cookies zako ziwe zina rangi mbili tofauti, let's say hii ni plain white na hii ni cocoa, basi unaweza ukachanganya zote mbili ukatengenezea bowl kama hivi, imechanganyika rangi zote mbili. Kisha ukipress inatoka cookies zako za rangi mbili tofauti. Baada ya kuwa cookies zako zote ziko tayari, tutaziweka katika oven na inatakiwa uweke kwa moto wa 180 kwa muda wa dakika 15 tu. Baada hapo zitakuwa ziko tayari. Kwa utazitoa kisha utaacha pembeni zipoe kabla ya kuanza kudecorate kama unataka kudecorate. If not, unatakiwa pia uziache zipoe kidogo kabla ya kuzisave. Kwa sababu ukizisave bado za moto moto zinakuwa ziko chewy, yani tunasema zinalainika, yani zinatafunika. Na biskuti zinatakiwa zipoe ili wakati wa kutafuna basi zinakuwa kama crunchy. Okay, na sasa basi tutatia katika oven na tutaziacha ziendelee kuiva kwa muda huo wa dakika 15 kwa moto 180 centigrade, kisha tutazitoa na kuonyesha jinsi gani zitakavyokuwa zimeiva na jinsi tutakavyokuwa tunazidecorate. Endelea kwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona cookies zetu ziko tayari. Kwa sasa tutaanza kuzifanyia decoration. Kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, kuna hizi mbili ambazo tumezikata round na nyingine tumetoboa kwa juu. Kwa tutazifanyia decoration. Tutapaka jam. Na jam unaweza kupaka ya flavor yoyote ile ambayo unaipenda mwenyewe. Pia kama unataka kupaka chocolate, unaweza pia ukaspread chocolate kama Nutella. Okay. Baada hizi sasa kuzipaka jam, hizi ambazo tumezitoboa zenyewe tutazinyunyuzia icing sugar. Baada hapo tutazi sandwich pamoja namna hii, kwa tutapata cookies za namna hiyo. Tutaanza kuzipanga pembeni kwenye sahani yetu ya mwisho kabisa. Kwa tutakuwa na flavors tofauti tofauti. Kama unakumbuka hizi hapa zilikuwa ni za nazi, na hizi ambazo tumekata shape ya heart zenyewe ni za ginger, alafu kuna chocolate, na pia tukatengeneza na shape za aina nyingine ambayo tutengeneza ya chocolate, nyingine ilikuwa ya coconut, na nyingine tulichanganya coconut pamoja na chocolate. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tayari plate yetu imekamilika, na leo tumetengeneza cookies za aina tatu tofauti, yani za flavor tatu tofauti ya ginger, coconut pamoja na cocoa. Na pia baada ya kuiva vizuri, hizi mbili tulizifanyia decoration kwa kuweka katikati jam, kisha hii nyingine juu tukanyunyuzia icing sugar.
Na mpaka hapa basi zimekamilika. Kama utakuwa na maswali yoyote, maoni ama ushauri, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Tupigie simu au kutuma ujumbe mfupi katika namba ambayo unaiona mbele ya runinga yako. Pia kama utakuwa basi umekosa kipindi hiki kuanzia mwanzo, tembelea page yetu ya YouTube ambapo utaweza kusubscribe kwa jina la Mahanjumati Online, na pia utakuta kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpaka hapa basi ndio tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Kama kawaida basi ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wote huo wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi nikutakie wiki njema. Bye bye.